Bana, mtazamaji wa Nish TV, oh, nimeanza eh? Start. Bana, mtazamaji wa Nish TV, karibu tena, tunakaribisha kwa wakati mwingine. Sasa leo tumekutana na watu wa Mungu na leo tupo kwenye ibada moja kubwa sana. Ehe, unaweza kuona wamependeza, wamevaa sare, Kulia kwangu, kushoto kwangu, wana tabasamu nzuri sana. Sina haja ya kuelezea tabasamu lao. Kikubwa mimi natamani tu nikwambie ni bonge la event imeweza kuandalia, sio event tu, ni ibada. Ndio si bana, tumezoea event, lakini siku ya leo ni ibada, ni ibada kubwa sana, tunasema ni Exclusive Praise and Worship 2024. TAFES HKMU wameweza kutuandalia. Mimi jina langu ni MC Tollerboy, yani Tallerboy. Ukipita mtandao wa kijamii unaweza ukanicheck. Sasa kwa manufaa ya mtazamaji unayotazama, nilikuwa na wish tuweze kujitambulisha majina. Naomba nianzie kulia kwangu. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa mtu anayekutazama, majina yako mazuri unaitwa nani?
Ya, kwa majina yangu naitwa Samson Charles Mkumbo, maarufu sana kama Van Charles.
Vanchaz. Unatabasamu sana. Kati ya zile ala za muziki unapendelea kutumia ala gani?
Actually mi ni musician and ninafanya gitaa pamoja na piano, but ninapenda sana kupiga gitaa. Gitaa bass.
Bana, anapiga gitaa na piano lakini anapenda bass guitar. Vanchaz huyo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umependeza.
Asante.
You look good.
Thank you. Mungu ni Precious Hope Joseph Mangowi.
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani? Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya pili.
Unaonekana. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa faida ya mtazamaji, wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu mazuri kabisa naitwa Clementina Matthew Luzwahula.
Clementina Matthew. Unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Oh, sauti ya kwanza. My brother. Praise God.
Amen.
Kwa faida ya mtazamaji, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alfred Raymond Mwampashe.
Bana, anaitwa ni Alfred. Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya tatu.
Sauti ya tatu. Mimi naimba sauti ya nne. Bana, natamani leo tuko hapa kwa mtazamaji anayetutazama TAFES HKMU, si ndio? Leo umeweza kuandaa event kubwa Exclusive Praise and Worship 2024, si ndio? Nilikuwa naomba ni tuseme ladies first. Yes, nianze mkono wangu wa kuume. Event ya leo unaizungumziaje?
Kwanza event ya leo ni event kubwa sana kwa sababu theme yake is not a normal theme. Fellowship with the Holy Spirit, that means it's taking our part and God's part, coming together, sharing my life and God's life, having fellowship with God. It's not going to be the same again as it was in the past. Kwa hiyo ni fellowship, ushirika. That's the main theme na madhumuni kabisa ibada ya leo, kwamba ni tamanio letu mimi, wewe na yule ambaye yuko pale ndani apate kumwona Mungu in another level katika maisha yake. Yaani maamuzi yake sasa hivi hayafanyi mwenyewe, ni lazima awaze, amshirikishe Mungu na Roho Mtakatifu. Actually Roho Mtakatifu ni Mungu tosha.
Nice, nzuri sana, uzungu mwingi, nadhani umeweza kumsikia na kumuelewa. Tunakwambia tunaongea na wasomi. Bana, kwa mkono wangu wa kushoto dada Clementina, ibada ya leo unaizungumziaje? Hii ni event kubwa sana. Unaizungumziaje?
Cha kwanza ambacho naweza nikasema, kwanza tunamshukuru Mungu kabisa kwa sababu imeweza kufanikiwa ni kwa neema zake. As theme yetu kubwa ilikuwa nasema ushirika na nini? Na Roho Mtakatifu. As naweza nikawa na mfano mmoja, ukichukulia channel ya maji, ile channel, I mean kuna channel na maji yanapita, si ndio?
Yes.
What I can say ni kwamba ile channel unaweza ukaifananisha na nini? Na Roho Mtakatifu, right? Kwa sababu yale maji yanafuata channel, yani maji yaende any direction yanaangalia channel. Kwa hiyo the main thing ambayo sisi tulikuwa nao hapa ni kwamba watu wakakutana na Mungu, cha kwanza ni hicho, lakini pia ushirika na Roho Mtakatifu ambaye ni channel kwenye maisha yetu tunamhitaji sana, kwa sababu as nimetumia mfano wa channel na maji, ili maji yaweze kwenda sehemu yoyote inabidi yawe kwenye channel na yanaifuata hiyo channel. It means kwamba we need the Holy Spirit kwa sababu yeye ndio channel kubwa ya maisha yetu, na ili maisha yetu yaende kwa namna ambavyo inampendeza Mungu inahitaji hiyo channel ambayo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ibada hii ni ibada kubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa ukubwa, yani sina cha kusema, lakini cha muhimu zaidi ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kutusaidia na tunaamini ibada hii itakuwa na matokeo sana.
Ndiyo, kwa faida ya Mswahili tunakwambia maji hufuata mkondo. Akawa akisemea maji hufuata channel, maji hufuata mkondo. Kwa hiyo bana, vijana tumfuate Mwenyezi Mungu. Sasa yes, leo tumeona ni ibada kubwa sana. Sasa kwa watu waliobaki nyumbani au kwa message kwenda kwenye vyuo vingine, hivi anajua TAFES ni nini?
Kwa ukubwa, yani kwa Just niongelee kidogo. TAFES ni kikundi cha wanafunzi, actually niseme ni fellowship ya wanafunzi wa vyuoni. Kirefu kwanza, kirefu cha TAFES ni
Hapo ndo tunataka hapo. TAFES.
yeah, kirefu chake ni Tanzania Fellowship of Evangelical Students. So ni wanafunzi wa Kristo wanaomwamini Mungu, wanakutanika pamoja kumwabudu na kumsifu Mungu. Na kwa upande wa TAFES tunasema TAFES ni non-domination, yani hakuna upande wote, hakuna dhehebu lolote ambalo linafungamana na TAFES, tukimaanisha kwamba tunaweza tukawa tuna watu wa dhehebu fulani labda tuseme kutoka KKKT, tuseme kutoka AIC, tuseme kutoka EAGT, kutoka maybe hata Wasabato, Catholic, yani all people ambao wanamwamini Kristo tunajumuika pamoja kumwabudu na kumsifu Mungu, kwa sababu lengo letu leo tukutanisha sisi kama TAFES Fellowship ni kumwabudu Mungu aliye hai.
Haina upande. Katoliki pia. Amen. My brother, tumepata maana nzuri ya TAFES. Sasa leo TAFES imeweza kuandaa kitu kama hichi, exclusive Praise and Worship 2024. Hivyo kwako wewe imekuwa ni kubwa kiasi gani?
Nikiongelea kwa kifupi zaidi ni kwamba ibada hii kwangu mimi imekuwa kubwa sana, kuanzia maandalizi, budget, kila kitu mpaka leo tunapokuja kuifanya. Unaweza ukaona kama vile ibada imechukua kama just usiku mmoja, lakini roughly maandalizi yetu yamekuwa kama kwa miezi 4 hivi. Kwa unaweza ukaangalia ni ukubwa gani ibada hii tumetaka kuifanya ili Mungu aweze kuhimidiwa. Kwa hilo ndo naweza nikakwambia.
Okay, asante sana mtazamaji wa Nish TV. Sisi bado tuko hapa na tuko, hawa ni wanafunzi kutoka chuo cha kumbukumbu ya Hubert Kairuki, lakini hawa ni TAFES HKMU. TAFES tushapata maana yake. Sasa hapa tumekwambia dada amesema uzungu mwingi, maji hufuata mkondo. Sasa mimi nilikuwa natamani kujua, leo ni event ya ngapi? Before siku ya kufikia event ya leo, hii ni event ya ngapi kwa mtu ambaye alikuwa hajui?
Kwa roughly, kwa sababu tumeanza actually hii inakuwa ni kama season ya tatu, lakini hatuitem in season kwa sababu bado hatujaanza kutem in season, lakini tulianza ilikuwa mwaka 2021 ambao tulikuwa tunayo tuliofanya indoor, yani tulifanyia ndani, ambayo ilikuwa na dhima ambayo inakwenda kwa jina la Restoration. Na baada ya hapo mwaka unaofuata tukafanya pia ibada nyingine tena hii the same same ya Exclusive Praise and Worship, lakini tukawa tunakwenda na jina la Building an Altar of Worship ambayo ilikuwa ni theme yetu. And this time again tunayo ibada hii hapa kwa siku hii ya leo ambayo is like ya tatu sasa, ambayo yenyewe inakwenda kwa jina la Fellowship with the Holy Spirit. Na kwa kuongelea hizi ibada jinsi zilivyojipanga, ukiangalia tulikuwa tuna theme ya restoration, tukimaanisha kwamba urejesho. Haya mafunuo alikuwa nayo kiongozi wetu wa praise team, ambayo akaja na theme hii ambayo tunasema tunarejesha vile vitu vyote ambavyo adui alikuwa ametunyang'anya. And the next year tukaja na theme inayokwenda building an altar of worship, yani kumjengea Mungu madhabahu baada ya kurudisha vile vitu ambavyo adui alikuwa amevichukua katika maisha yetu. Tunamjengea Mungu madhabahu ili vile vitu vizidi kudumu kuwa navyo sisi kama Wakristo. And then siku ya leo tena tunasema fellowship with Holy Spirit, yani uhusiano na Roho Mtakatifu. Tumeshamjengea madhabahu, tunaimarisha uhusiano wetu na yeye kupitia ibada kama hii tunayoifanya, tunaimarisha sasa uhusiano wetu na Roho Mtakatifu kwa sababu tumeshamjengea madhabahu.
Ndio.
Actually Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ni Mungu.
So tunamjengea, tuna fellowship naye kupitia ile madhabahu ambayo tumekwisha kuijenga ili tuendelee kukua zaidi kiroho.
Naam, namna hiyo. Sishangae kuona uzungu ni mwingi, naongea na wasomi hawa. Ni wasomi lakini hawajaacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. My sister, like my brother said before, na mimi niweke kizungu. Amesema kwamba kuandaa event sio kitu kidogo. Almost imechukua ni kama miezi 4, 3 kufikia mpaka siku ya leo. Sitamani utaje ni kiwango gani kimetumika kuandaa event, lakini kwa ufupi naomba uweze kuainisha zile changamoto like mmekutana nazo kuandaa event mpaka siku ya leo inaenda ku happen.
So changamoto ya kwanza kabisa ni funds, yani fedha, upatikanaji wa fedha. Tunahitaji fedha kwa ajili ya vitu vingi sana. Kama ulivyoona pale ndani Kuna lights, kuna ile smoke ambayo inatoka pale nyuma, tunahitaji banners, pia tunahitaji music system iwe nzuri, tunahitaji kuvaa, tunahitaji usafiri. Yani tungekuwa na mfuko ambao unajitosheleza, watu wasingekuwa wanapata shida. Kwa mfano leo kuna mvua hivi, kwa watu wasingekuwa wanapata shida. Yani tuna coordinate, tuna vyombo mbalimbali na watu ambao kwa pale chuoni kwetu, tuna organize usafiri and things are just going smoothly. Lakini kwa sababu ya funds, kwa kumekuwa na mapungufu kidogo, lakini sio kwamba tumeshindwa kabisa kumfanyia Mungu ibada, hapana. Lakini kwa kile ambacho tumejaliwa nacho, tumeweza kumfanyia Mungu ibada ambayo tunaamini italeta manufaa na mabadiliko kwenye maisha ya watu. And kitu kingine pia ni hali ya hewa. Hali ya hewa pia haikuwa nzuri, lakini sio siku zote. That's just a minor factor. Kitu kingine ni venue. We need a venue.
Okay.
This venue is small. As you can see, people are just loitering around. We should be inside actually, as a matter of fact. Kila mtu hapa angetakiwa kuwa na nafasi na siti yake pale ndani. Lakini kwa sababu yes, tumetoka kuhudumu pale mbele, lakini sina a seat to take and tumealika wageni. Sasa mimi kama mwenyeji inanilazimu ni step out ili mgeni apate kukaa.
Mgeni akae.
Lakini kwa sababu ya venue, unluckily enough, venue cannot be adjusted. It's a fixed venue. Yani ni it's like, sijui nisemeje, yani ni imejengwa kabisa. Ingekuwa ni adjustable au tuseme ni kubwa, that could have been better.
Better.
Lakini all in all tumeweza kumfanyia Mungu ibada, na hiyo ndio ilikuwa shauku yangu pia. Kingine, kuandaa ibada, it needs spiritual preparement, kwamba yani mimi kama mimi nitambue kwamba I am a part of this service na kwamba nahitaji kuhudumu, siendi pale kuperform. Hatukuwa tuna perform pale mbele, tulikuwa tuna ni kutumika, ni kuhudumia. That's called administration, not a performance. Ingekuwa performance, then tungesema karibuni Holy Spirit event, obviously, lakini kwa sababu ni ibada, then we are ministering. So nafikiri ni hayo tu.
Okay, mimi nashukuru sana. Unajua bana, siku zote tunapoona changamoto, ujue kuna kitu ambacho kinamcomfort mtu mpaka kitu inatokea. My brother, back to you. Ukiachana na changamoto ambazo zimeweza kutokea siku ya leo, kutokeza katikati ya kuandaa event kama hii, ni kitu gani ambacho kimekutia moyo mpaka ukaona kwamba okay, even though tumepata challenge, lakini we can keep moving mpaka tutafanya tena?
Yeah. Kiukweli kitu cha kwanza ambacho kimenitia moyo sana ni kwanza niseme timu yetu ya Praise and Worship Team. Ukiangalia, kama umeangalia vizuri timu yetu, watu wengi ni mwaka wa kwanza, yani wale ambao ndo wameingia chuoni, freshers.
Wale freshers wale.
Sasa kumchukua freshers, kumconvince kuingia katika praise and worship, kumpa ile confidence mpaka leo kuja kuhudumu naye, yani ilikuwa sio kitu kidogo, lakini wao katika upya ule ule walionyesha ule moyo wa kwamba wanataka kumtumikia Mungu katika swala la uimbaji. Hicho kitu kilinitia moyo sana sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kilinitia moyo sana ni uvumilivu wa mwalimu kwetu sisi Praise and Worship Team.
Mwalimu nani huyo?
Mwalimu wetu anaitwa Pastor Deogratias. Kiukweli
Tumpe maua yake. Mwalimu Deogratius, upewe maua yako. Wanakusifia vijana. You are doing good job.
Kiukweli naweza nikasema kwamba Pastor Deogratias amefanya kazi kubwa, amefanya kazi ya ualimu lakini pia kazi ya utumishi. Kwa kuwa mara kwanza nilisema kwamba maandalizi yetu yalichukua miezi 4. Tulichukua miezi 4 kwa sababu sisi cha kwanza tulivyokuwa tuna recruit watu kwa ajili ya Praise and Worship Team, hatukuchukua watu wanaojua kuimba. Tulichukua watu ambao wapo tayari kumfanyia Mungu ibada. Kwamba tulitaka kwamba mtu yoyote anayetaka kumfanyia Mungu ibada ya exclusive Praise and Worship Team aingie kwenye Praise and Worship Team. Kwa walikuja ambao wameshawahi kuimba, walikuja ambao hawajawahi kuimba, walikuja ambao wana sauti za kuimba, walikuja ambao hawana sauti za kuimba.
Okay.
Sasa you can imagine how mwalimu alivyochukua katika hilo hilo kundi la watu mpaka leo tumeweza kuhudumu katika kiwango hichi. Kwa mimi kiukweli mwalimu, yani kazi ya mwalimu ilinitia moyo sana sana kwa sababu alijitoa kweli kwa ajili yetu sisi.
Ya, kazi ya mwalimu imemtia moyo. Unajua bana, sio unajua kupiga zile step kwenda mbele, kurudi nyuma, kulia, kushoto. Unajua alafu kuna zile bora, kuna step za kwenda kucheza nyimbo za kidunia, lakini kuna zile step za kucheza unaendana na wanakwaya wenzako, sio mchezo. Tukiachana na mambo yaliyomtia moyo my brother and the whole team, back to my sister Clementina. Tumeona changamoto ni nyingi. Unajua kutokana na changamoto anasema ndo kuna fursa. Unamwambia nini mtu anayetutazama siku ya leo kwamba Anaweza akafanya kitu gani ili kuweza kusupport next time jambo likawa zuri sana?
Kwa yote ambaye ananisikiliza, naweza nikasema kwamba cha kwanza ni tunahitaji support, na hiyo support nitapenda zaidi ianzie kwetu sisi wenye event, yani kama praise team na as fellowship nzima ya TAFES, I mean, yani hivyo TAFES as whole. Kwa hiyo it means kwamba the first support ambayo mimi naweza nikasema ni kwamba kwa wenzangu ambao tunaimba nao, yani hiyo ni ya kwanza, na TAFES as whole. Lakini pia kwa watu wengine ambao wameweza kusikia changamoto zetu kama hivyo, kuna venue, budget hatuwezi kuisema, lakini mambo yamekuwa mengi, lakini tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo yani sehemu ya kwanza ni finance, yani hiyo ndio ya kwanza.
Hapo ndo pa kugongelea nyundo hapo mtazamaji. Finance.
Finance ni kila kitu. Tunajua kwamba kazi ya Mungu ipo, lazima iende, lakini pia lazima pesa iwepo.
Ndio.
Ya, kwa cha kwanza ni finance, yani hicho ni cha kwanza.
Ndio.
Kwa yani bado tunamwomba Mungu aendelee kutupa vyanzo. Vyanzo. It means kwamba sijui vitatokea ndani au nje, lakini bado nini ni vyanzo. And kingine ambacho ninaweza nikasema as support ni watu wengine, yani apart from either ni mwana TAFES, apart from ni nini ya makampuni mbalimbali, apart from awe ni yani awe mtu ambaye anamwamini Mungu, yani awe amwamini Mungu, lakini as long as hii ni kazi ya Mungu na itampendeza, kwa kweli tunamhitaji sana.
Makampuni mbalimbali.
Yeah.
Bana mtazamaji, tumeweza kuwasikiliza na kiufupi hao ni wanafunzi wanasoma chuo kikuu na wameamua kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji. Leo ni Praise and Worship Exclusive 2024. Wanao mengi ya kutueleza, lakini kikubwa ni kuangalia kuandaa event inahitaji fedha nyingi au inahitaji vitu vingi. Kwa wao kwa uwezo wao wameweza kuandaa event hii, na hakika mimi nikwambie kwamba nimeshuhudia imefana, na mtazamaji utaweza kuona baadhi ya matukio ambayo yameweza kufanyika ndani pale, matukio makubwa makubwa sana. Kwa hiyo kama una wish waendelee kufanya kazi ya Bwana, ni kubwa kuendelea kuwatia moyo na kuwasaidia. Nasema wasaidie Bwana, kazi iende mbele. Lakini naomba sasa turudi sasa, ninyi kama wanafunzi, unajua wanafunzi ni wengi wanaosoma chuo, lakini sio wote unakuta wanaweza kujiunga Praise and Worship. Ninyi kama ninyi mmewezaje au mmeamua kutenga muda wenu kivipi mpaka mnaamua kumtumikia Mungu mkiwa chuoni, tena hadi sehemu mnaenda hadi sehemu nyingine kwenye mikesha usiku mpaka asubuhi, lakini wakati mnaingia darasani mnasoma? Ni kitu gani kimewatia nguvu? Naomba nianzie huku dakika moja moja
Actually kuwa mwanafunzi sio kigezo cha wewe kutokumtumikia Mungu. That's number one. Kwa ni namna gani wewe umejicommit kwa Mungu wako.
hapo kwanza. Klabu ni nyingi hapa mjini, lakini hamjachagua kwenda kwenye klabu, mmechagua kwenda kanisani na kwenye mikesha.
Yeah, ndio maana nimeongelea kitu kinachoitwa commitment kwa Mungu wako. Yeah, kama wewe una imani na unamwamini Mungu unayemtumikia ni halisi na hai, sidhani kama kutoka kuna, labda nitumie neno longolongo nyingine yoyote ya kusema kwamba oh, mimi ni mwanafunzi sitaweza kumtumikia Mungu. Mungu ameweka karama mbalimbali kwa watu. Kama sisi ametupa uwezo wa kufanya kwa jinsi tunavyofanya, maybe kumwimbia, kufanya mziki, kupiga chombo fulani. Kwa nini usijitoe kwa ajili ya Mungu wako? Kwa sababu yeye ndo aliyekupa uwezo wa kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
So sababu ya wewe kuwa mwanafunzi sioni kama ni kigezo cha wewe kutokumtumikia Mungu. Na ninawatia moyo wanafunzi wengine popote ulimwenguni. Yaani isiwe sababu ya kwamba mimi ni mwanafunzi sitaweza kumtumikia Mungu. Wapo wanafunzi wengi sana wanamtumikia Mungu na hawajawahi kufeli katika masomo yao. Kwa hiyo nakutia moyo. Kazi ya Mungu, wanasema kazi ya Mungu hailali na kazi ya Mungu ipo always. So karibuni kwa nafasi yoyote ile, mtumikie Mungu kwa jinsi Mungu alivyokubariki.
That's great my sister hapo. Wewe ni kitu gani ukisema hichi hakika kilinishawishi mpaka nafanya hivi?
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo mimi binafsi at first niliingia TAFES na the first second service nilivyoingia tu nikasema, I think I need to be in this team. Yani I just felt moved. Sijui niseme ni uwepo au it's just the wind of the Holy Spirit kwamba that is your place, that is your family. So since then nikaulizia tu naombeni kuingia TAFES Praise and Worship and immediately I swapped in. Kwa hiyo what made me be here, that's the first thing, lakini Kadri ninavyozidi kuwa na hudumu pamoja na familia ya TAFES Praise and Worship, na realize kwamba hakuna muda mwingine ambao nitakuwa nao huko baadaye baada ya kumaliza kusoma ya kumtumikia Mungu kama sasa hivi. I think this ili ni ombi langu kwa yote ambaye anasikiliza pale. Kama wewe ni kijana, ni mwanafunzi, especially mwanafunzi, hakuna muda mwingine unaweza kumtumikia Mungu yani wholeheartedly bila kusumbuliwa. Sawa, huko maishani yani utakuwa hauko na stress za masomo, lakini huu ndo muda ambao utakuwa very alert na Mungu wako. Yani your strength, ukimpa Mungu your strength, trust me, you won't lack. As a matter of fact, you're not losing it here. You are investing, yani una invest for your future generation, family, your friends. Yani investment kwa Mungu inalipa. Ningeweza kwenda sehemu popote actually, lakini
Okay, asante sana, tumempata kwa uzuri. Clementina, yani ukiachana na course kuwa nyingi, si masomo magumu, lakini wewe na Bwana ukasema Bennett afu naimba mimi nasifu na kuabudu. Kitu gani kimeku strengthen mpaka na kwa hivi?
Cha kwanza ambacho naweza nikasema kwenye maisha yangu, naamini kwamba Mungu ni the source of everything, yani yeye ndio source, na neno la Mungu linasema kwamba tumtumikie yeye na mengine tutafanyeje, tutazidishiwa. Kwa hiyo na kingine ambacho kimenifanya niendelee kumtumikia Mungu kwa huduma ya uimbaji ni kwamba always kwenye hekalu la Mungu uwe na kitu cha kufanya, yani usiwe tu idle. Yani ukiwa na kitu cha kufanya itakusaidia. Kwa hiyo simaanishi kwamba labda mtu ambaye haimbi hana kitu cha kufanya. Unaweza hata ukawa unafuta viti, unaweza ukawa unawahi ibadani, unaweza ukawa ni unawahamasisha watu, lakini you have to make sure kwamba kwenye nyumba ya Mungu yoyote unapokuwepo kuwa na kitu ile pale itakusaidia kuendelea kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, itakukumbusha. Kwa mfano kuna siku labda anakuwa leo sijisikii kwenda ibadani, lakini unashangaa tu unakumbuka kwamba nina jukumu, nina kazi ambayo pale inabidi nikaifanye. Kwa hiyo ile pale inakusaidia sana kufanyeje kuweza kuendelea kuwa na masomo mazuri na Mungu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho mimi naamini kwamba Mungu ni the source of everything, na ndio hivyo kwamba you have to make sure kwamba kwenye nyumba ya Mungu una kitu cha kufanya. Yani hicho huwa kinanitia moyo sana kwa sababu naamini kila mtu ana purpose. Yani as long as you live, as long as upo kwenye sehemu yoyote ile una kitu cha kufanya. Yani una kitu. So inabidi kila mtu ajifikirie, ajitafakari, hata kama hauimbi, yani kuna nafasi tu Mungu atakuwa amekuweka. Yani haujaweka Kairuki tu kusoma, haujaweka tu Kairuki kumaliza MD ukamaliza, lakini je, kwenye ufalme wake una impact gani? Na hicho ndo kikubwa ambacho Mungu amefanyaje, ametuitia. Yeah, that's all.
Now I know. Asante dada Clementina. Tumalizie hapa my brother. So far yani hujaamua kwa yani masomo unayapiga kwa Mungu upo, ibada zinatembea. Kipi kinakupa nguvu?
Yeah. Kitu cha kwanza niseme, nilipokuwa mwaka wa kwanza mi sikuwa praise and worship team, lakini nilipoingia mwaka wa pili nakumbuka kabla kuingia praise and worship team niliendaga kwenye ibada moja hivi ya so ambayo ni ibada ya praise and worship team waga inaandaliwa na wana praise and worship team wa TAFES Dar na Pwani mkoa mzima. Na katika ile mkoa nakumbuka among the ministers ambao wameitwa pale, waliitwa pale, alikuwa ni minister mmoja anaitwa Dr. Ipiana. Huyu ni daktari kabisa. Unajua?
Na amesoma Muhimbili kwa faida ya mtazamaji.
Yeah, ni daktari kabisa. Yeah, tulipata nafasi, yule minister siku ile hakuhubiri, lakini alielezea maisha yake ya udaktari kipindi yupo pale Muhimbili kwa ufupi. Nilivyorudi hostel nikaja nikajiuliza like huyu mtu alikuwa ni daktari lakini aliweza kumtumikia Mungu. Yaani kikweli nilisikia ile kiu ndani yangu na nikaona kwamba yani unaweza ukamtumikia Mungu, unaweza ukasoma vizuri, unaweza ukafanya yani kila kitu. Kwa kuwa sisi wanadamu yani tuna kitu ambacho yani kila mmoja akiamua kufanya kitu chake hawezi akashinda. Kwa kama ukiamua kwamba labda mimi nataka kumtumikia Mungu na nataka kufaulu, lazima utafanya tu na utaweza. Yani na utaweza. Kwa hiyo nikaona kwamba wacha nifanye hivyo. Na kiukweli tangia nimeingia Praise and Worship Team sijawahi kujutia. Nikasema like kwamba labda sijui sina muda wa kusoma sijui nini. Yaani masomo yanaenda vizuri na huku pia kwa Mungu tunamtumikia kwa moyo.
Mtazamaji, nikwambie wana TAFES HKMU wana maneno matamu na ni mazuri sasa. Hakika nimegundua ukiwa ndani ya Yesu kuna faraja, kila kitu unapata. Wengine washai kupita pale, kama mimi hapa nishai kupita pale, nishai kuwa mwana TAFES sikuwa iko praise and worship, lakini ilikuwa kama kiongozi wa usafiri. Yeah, nilikuwa nabarikiwa bwana. Sasa tunapoenda kumalizia, can we shout out? Tunamwambia kwamba hichi kitu kimekuwa bana, ni praise and worship, si ndio? Ilikuwa ni exclusive 2024. Naomba tusogee hapa kwa pamoja sasa, tutaishout wakati huo tunatuma message kwa wewe uliyebaki nyumbani, kwa wewe mwanachuo kutoka chuo kingine, tunakwambia hata kwa wanaenda kuabudu, hamnaga disco kule, hamnaga sub. You can see people are smiling, wana smile, yani unaweza kuona kwamba kuna kitu anakifanya. Uwezekano usione majibu leo, lakini kesho ukapata majibu. Naomba tumwambie ex what?
Exclusive Praise and Worship 2024. Fellowship with the Holy Spirit.
Ex what?
Exclusive Praise and Worship 2024. Fellowship with the Holy Spirit.
Uzungu ni mwingi bana. Nakwambia hii ilikuwa ni TAFES HKMU bana, na sisi tunatamatisha kutoka mahali hapa. Nikwambie tukutane wakati mwingine, lakini usisahau bana kusubscribe, kulike na kushare. Mambo mazuri yanakuja kupitia Nish TV. Ulikuwa na mimi MC Tallerboy, yani Tallerboy. Ukipita mtandao ya kijamii inayotumiwa na wanadamu unaweza ukanicheki. Lakini behind the camera mwanangu mwenyewe ni Director Nish. Mambo yanakuwa ni fresh. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.